Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema kwa zaidi ya miaka 15 Handeni kuna vituo 52 vya kutolea maji, ila vilikufa kutokana na changamoto mbalimbali, na mpaka sasa tangu aingie madarakani kwa kushirikiana na wabunge vituo 47 vinatoa maji. Akifungua mkutano wa watumiaji maji wilayani humo Januari 25, mkuu huyo wa wilaya amesema kuna kundi la watu wachache limeanza kuhujumu miundombinu ambayo imeshajengwa na ameanza kuwafanyia kazi.
Kuna watu hawafurahii maji ya Handeni kutoka, wanafanya siasa chafu. Lakini kuna watu kabisa wanasikitika eti mwananchi wa Handeni maji kuingia ndani. Kuna watu wanasikitika eti mama wa Handeni sasa ambaye alikuwa anazunguka kutoka kutafuta maji yanatoka kwenye vituo vya maji. Tumeshawajua na taarifa hizi ziwafikie, tutawafikia na sheria itachukua mkondo wake. Hatutakubali mtu yoyote yule ambaye atakuwa kikwazo kwa watu wa Handeni kupata maji.
Awali meneja wa EWURA kanda ya Kaskazini, Rolvi Longidu, amesema bei inayotumiwa kwa sasa na HTM ilipitishwa mwaka 2013, miaka 6 iliyopita mpaka sasa, hivyo kuwataka watumiaji wa maji wilaya ya Handeni kuhakikisha wanatoa maoni na mapendekezo ambayo yatakuwa na manufaa kwao.
Ni matumaini yangu kuwa maoni yenu katika mkutano huu yatatusaidia kufikia uamuzi wa haki na kuhusiana na maombi ya HTM. Bei za ada zinazotozwa sasa na HTM kwa ajili ya huduma zake zilizopitishwa na EWURA mwaka 2013, ambayo ni miaka 6 iliyopita. Hivyo HTM imewasilisha maombi ya marekebisho ya bei kulingana na sheria ya maji safi na usafi wa mazingira kifungu cha 20J. Mkutano huu ni sehemu ya uchunguzi unaofanywa na EWURA kupata maoni ya wadau kwa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kama ilivyobainishwa katika sheria ya EWURA sura ya 114.
Mhandisi Yohana Mgaza, meneja wa mradi wa HTM, amesema kuwa mradi huo unahudumia zaidi ya vijiji 78 pamoja na miji midogo 6 katika wilaya ya Handeni na Korogwe.
Mradi huu ulisanifiwa kuhudumia watu 180,000 ndani ya miaka 20. Yaani kwenye miaka 20 wewe 180,000 tu ndio ilikuwa ina uwezo wa kuhudumia. Sasa hivi tuna watu zaidi ya 400,000 na mradi ni ule ule, alafu hauko bora kama ulivyokuwa unahudumia watu 180,000. Ubora wake tena umepotea. Tunaweza tunakusanya wastani wa milioni 45 kwa mwezi, lakini gharama ya umeme ni milioni 44. Kwa hiyo tukikaa kama sisi wenyewe ni kwamba tunabaki na milioni 1 ya kuendesha mradi, ambayo kitu hakiwezekani.
Wakitoa maoni yao kwenye kikao hicho, wananchi hao wamesema kuwa hawana tatizo kuhusu kupandishwa bei, ila changamoto ni maji kukatika mara kwa mara na kusababisha usumbufu kwao.
Kupanda kwa gharama si tatizo. Tunachoomba, pamoja na kupanda kwa gharama hizo, basi tunaomba miundombinu iweze kufanyiwa ukarabati na tuweze kupata huduma hiyo. Kijiji cha Zabuza kwa kweli ndicho kijiji cha mwisho katika huduma hii ya maji, tofauti na vijiji vingine vinapata hiyo huduma.
Baada ya shilingi 28 kwa shilingi 50 tuko pamoja. Kwa sababu sisi yote bei ya shilingi 100 ndio iliyozoeleka kwenye vijiji vyote. Na miezi miwili lazima nikiri, kasoro kama siku 7. Maji kutoka Segera kuja Kabuku hayafiki. Kwa kweli ni kero kubwa katika vijiji vitatu, tukichukua Ugweno, Kwedizinga na Taula. Jana au juzi wananchi mpaka wanataka kuandamana kwa ajili ya maji. Sina raha.
Ni kikao cha EWURA na wadau wa watumiaji maji, ikiwa ni mwendelezo wa kuboresha huduma za maji katika wilaya ya Handeni. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, MCL Digital.